SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Yes. Hivi mnaona kama navyoona mimi ama mimi naona peke yangu? Yes. Na imani mtakuwa mnaona kitu ambacho kimeandikwa katika bango hili ni kitu fulani hivi, yani ukiangalia kabisa hapa mashabiki wameamua kutoa ya moyoni. Timu zenyewe zinategemea kushinda kwa Mkapa tu. Unadhani kuna bori Bongo? Mayele plus Aziz Ki. Sawa sawa na Yanga. Baada ya maneno kadhaa kutokea jana bwana Simba kucheza na timu ya Horoya kutoka huko Guinea, maneno yalikuwa yamezuka mengi sana kwamba Simba inategemea kushinda kwa Mkapa tu. Kiufupi, timu zetu za Bongo zinategemea kushinda hapa tu kwa Mkapa. Je, leo Yanga iko Tunisia inakwenda kucheza na US Monastir Ene. Je, bado kilichoandikwa kwenye bango kitaenda kukamilika hivyo hivyo? Leo niko nje ya banda, nitaenda kupiga story na watu. Hili banda la mpira kutokea hapa SAVP TV. Mimi naitwa Salum Diu, unaweza kupenda kuniita Last Boy wa mama. Yep, twende tukatazame mashabiki wanazungumzia kipi na utabiri wao ni upi. Hii hapa ni nje kabisa ya banda na hapa niko na mashabiki wa Yanga kindakindaki unaambiwa. Lakini tu nikwambie kwamba tuweze kupiga nao story tukuelekea mechi hii ya US Monastir N pamoja na Yanga. Mashabiki nao walikuwa wanazungumza nini? Hapa nimeamua kutulia kidogo nisikilizie kwanza na mashabiki hawa hapa. Tutapiga nao story. Hebu wasikilize wana nini? Wana kipi cha kuongelea kuhusu hapo hapo. Endelea kutazama SAVP TV pamoja katika ukweli.
Sema tu nasikilizia gemu baada ya saa 1 kamili hapa. Hatuna shida, ushindi kama kawaida. Sisi ni mabingwa, shinda popote pale hivi sasa.
Yanga inashinda popote pale. Haya ni maneno ya shabiki ambayo amezungumzia mechi ya leo.
Katika kushinda kuna kushindwa na kushinda. Hata akishinda bado ataombewa kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kwa siku ya leo utabiri wako wewe kwa Yanga, je, wanashindwa wanashinda?
Yanga ni taifa kubwa. Okay, naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu anatupa chake tulichotaka. Tutashinda Yanga. Kwa sababu Yanga waga ichaguliwa hata kwenye ugali tunakula wa njano. Na kanga zikivaliwa za njano pia huwa zikipendeza na kijani, lakini ndio alama nzuri sana ya bendera ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawezi akasema mtu yote kwamba wataweza au wanashindwa. Yanga taifa kubwa sana. Shinda na sisi wakurugenzi, huwezi kutuitia mnyama tu. Si tutarusha tu bendera yetu ya Yanga.
Mimi tu niseme kwamba tuingie katika banda tuweze kusikiliza nao mashabiki wanasema nini wengine kuhusiana na mechi hii ya leo, US Monastir N na Young Africans Sports Club kutokea hapa Tanzania. Dimba bado liko hapa hapa, banda la mpira, kipindi chako bora sana kupitia hapa SAVP TV. Twende tukaangalie mashabiki wengine wanasema.
Kwa upande wa game ya leo bana, sana sana ni 50 kwa 50, ila nafikiri mimi nampa nafasi sana aliyeko nyumbani. Timu ya nyumbani ipo ugenini, kwa hiyo lazima hapo Mwarabu kidogo atumie uwanja wake wa nyumbani vizuri. Hawa kweli hawa ndugu zetu wako ugenini, ila kwa leo kidogo inabidi mambo yao yawe hovyo. Nisiwe mnafiki. Dua letu washinde, wakifungwa hatuko nao pia. Yaani wakishinda tuko nao, wakifungwa hatuko nao.
Hivyo ndio inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo wakishinda tupo nao, wasiposhinda hatupo nao. Watu wa bandani wamewakataa kwamba leo wakishinda ni wa kwetu, wakishindwa wabaki nao.
Asilimia 95 za washabiki huwa wanapenda ushindi, lakini matokeo inategemeana na mchezo wenyewe unavyokwenda. Yeah. Kwa hiyo wakishinda lazima tu undugu uwepo, lakini kama watashindwa tofauti na malengo, maana yake wamepoteza ule uaminifu wetu. Yeah. Lazima tuwakatae.
Uaminifu ndio kitu ambacho mashabiki kutoka banda la mpira wanakihitaji zaidi kutokea katika timu hii ambayo inacheza na Yanga US Monastir kutoka huko Tunisia. Dakika 90 za mchezo zitaamua nani ni mshindi.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.